Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na mutalaa wetu wa somo letu la fasihi kupitia diwani la Imami Shafi'i, na leo tupo ukurasa ule ule wa 37 kwenye shairi lenye kichwa cha habari kinachosema hakadha alhadhu. Hakadha alhadhu, akimaanisha hivi ndivyo ilivyo riziki. Alhadhu ina maana ya fungu. Alhadhu ina maana ya fungu. Tamam. Na fungu maana yake ni riziki. Tamam, maana yake ni riziki. Kwa hiyo aliposema hakadha alhadhu, akimaanisha hivi ndivyo ilivyo riziki. Hakadha alhadhu, hivi ndivyo ilivyo riziki. Katika shairi hili Imamu na Shafi'i anatuonesha ya kwamba sio kila mwenye akili basi ni lazima apate, na sio kila mwenye uwezo fulani basi ana uwezo wa kupata kile ambacho kipo chini ya uwezo wake. Hapana. Riziki Allahu subhanahu wa ta'ala huwa anaigawa kwa makadirio yake. Watu wangapi leo hii wanaandika vitabu vya namna ya mtu kufaulu katika biashara, na wanaandika vitabu vinavyoelezea namna ya mtu kuwa tajiri, na wanaandika vitabu vya kuelezea namna ya mtu kufanikiwa, lakini wao wenyewe hali zao bado ni duni. Vitabu wanaandika wenyewe, lakini wao wenyewe hawapo katika nini, hali ambazo wamezielezea ndani ya hivyo vitabu. Kwa hiyo katika shairi hili Imamu na Shafi'i anatuonesha mifano kadhaa ambayo ameichagua akikusudia kutuonesha kwamba riziki ipo hivi. Unaweza ukawa na uwezo, unaweza ukawa na akili, lakini haupati. Anakuja kupata mtu ambaye ni lofa tu. Tamam, hakadha. Na hata ukiangalia ulama wangapi wameishi katika hali za ufukara. Abu Ishaq Ash-Shirazi hata kuhiji hakupatapo kuhiji. Na kwa nini hakuhiji? Alikuwa ni fukara, na taban hija haiwi ni wajibu kwa mtu ambaye ni fukara. Kwa hiyo hakupatapo kuhiji, na wala hija haikuwahi kuwa ni wajibu kwa upande wake yeye. Na alikuwa ni mtu mwenye kuvaa nguo kuukuu, lakini ni mwanawachuoni mkubwa katika madhhabu yetu ya Imamu Shafi'i. Katunga vitabu vikubwa sana vyenye kutegemewa, At-Tabsira kwenye usulul fiqh, akatunga At-Tanbihu katika fiqh na vitabu vingine. Ni mwanachuoni mkubwa, lakini kaishi fukara. Al-Imam Imamu al-Balagha wa muassisu al-Balagha al-Lughawi Abdul Qahir Al-Jurjani, naye ameishi fakiri, ameishi maisha ya kimaskini. Imamu an-Nawawi naye ameishi maisha duni, mpaka yule mmoja akasema al-faqru fi amaimi al-fuqaha, ya kwamba ufukara upo katika vilemba vya wanawazuoni wa fiqihi. Yani ukitaka kuwa fakiri basi wewe vaa kilemba vya kutafuta nini? Vilemba au vaa lemba, tamam? Au kilemba, Vaa kilemba cha kufunga safari kwenda kuitafuta fiqihi, utaishi fakiri, utakufa fakiri. Alisema mmoja katika watu wenye kusema, akasema alfaqru fi amaimi alfuqaha, ufukara upo katika vilemba vya wanawazuoni wa fiqihi.
Kwa hiyo riziki Allahu subhanahu wa ta'ala anatoa kwa namna ya alivyokadiria yeye na alivyopanga yeye. Haimaanishi kwamba eti mtu mwenye nishati, mwenye nguvu, kwa kupitia nguvu yake anaweza akajitahidi akapata riziki kubwa kuwashinda wale madhaifu. Hapana. Wazee wangapi ambao ni madhaifu leo hii wanaingiza pesa nyingi kuliko vijana wenye nguvu zao? Tamam, hakadha. Kwa hiyo anatoa mifano, anasemaje? Anasema Imamu Shafi'i, tamutu al-usdu fil ghabati ju'an wa lahmu adh-dha'ni ta'kuluhu al-kilabu wa 'abdun qad yanamu ala haririn wa dhu nasabin mafarishuhu at-turabu. Tamutu al-usdu fil ghabati ju'an, tamutu, yanakufa, al-usdu masimba, tamutu al-usdu, yanakufa masimba, fil ghabati ju'an, fil ghabati, ndani ya mapori yake, ju'an, kwa njaa. Tamutu al-usdu fil ghabati, yanakufa masimba katika mapori yao, ju'an, kwa sababu ya njaa. Wa lahmu dhani ta'kuluhu al-kilab, na nyama ya tamu ya kondoo, ta'kuluhu al-kilab, inaliwa na mambwa, inaliwa na mambwa. Kuonesha kwamba nini? Sio lazima mtu akiwa na nguvu ndo apate, anaweza akawa na nguvu na akakosa vile vile. Tamam, hakadha. Kwa sababu gani? Masimba yana nguvu kuliko nani? Kuliko mbwa. Lakini utaona katoa mfano kwamba hutokea simba ndani ya mapori yao wakafa njaa, lakini huko mtaani maumbwa yale ambayo hata kutafuta muda mwingine mpaka yapelekewe yanakula nyama nzuri ya kondoo. Tamam, hakadha. Wa abdun qad yanamu ala haririn wa dhu nasabin mafarishuhu turab. Wa abdun, na mtumwa, qad yanamu ala haririn, huenda akawa ni mwenye kulala juu ya kitanda cha hariri, kwa maana kitanda ambacho godoro lake limezungushiwa kitambaa cha hariri. Wa abdun, na mtumwa, qad yanamu ala hariri, huenda akawa ni mwenye kulala katika kitanda ambacho godoro lake limefunikwa na kitambaa cha thamani cha hariri. Wa dhu nasabin mafarishuhu turabu, wa dhu nasabin, na hali ya kuwa yule mtu mwenye nasabu muungwana, mafarishuhu turab, kitanda chake ni mchanga. Mafarish ni kitanda tu, sasa kwa maana sehemu ya kulalia. Tamam, sehemu ya nini? Ya kulalia. Sasa sehemu ya kulalia inaweza kawa sio kitanda, lakini kwa lugha tukasemaje? Kitanda. Sababu gani? Kitanda ni sehemu ya kulalia. Sasa ikiwa wewe unalala juu ya kibaraza, sio kitanda, lakini sisi tutasemaje? Tutasema yule kitanda chake nini? Kitanda chake ni baraza. Tamam, hakadha. Kwa hiyo wadhu nasabin, na hali ya kuwa yule mtu mwenye nasaba nzuri, nasaba tukufu, mafarishu turabu, kitanda chake ikawa nini? Ni mchanga, kimaanisha na hali ya kuwa yule mtu mwenye nasabu analala juu ya nini? Juu ya mchanga. Kwa hiyo utaona katika shairi hili Imamu na Shafi'i anatupigia mifano ya kutuonesha kwamba riziki haihitaji ujanja. Riziki haihitaji nini? Ujanja. Riziki imeshaandikwa. Wewe cha kufanya tafuta asbab, kisha tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa abdun kad yanamu ala hariri, na mtumwa huenda akawa ni mwenye kulala kwenye kitanda ambacho godoro lake limefunikwa na kitanda cha hariri. Kitanda cha hariri, kitanda chenye thamani, kitambaa hakadha. Godoro lake limefunikwa na kitambaa cha hariri. Kitambaa cha hariri ni kitambaa cha thamani sana. Tamam, hakadha. Lakini wadhu nasabin, na hali ya kuwa yule mtu mwenye nasabu, mafarishu turab, kitanda chake ni chini ya mchanga, kwa maana analala chini ya mchanga. Tamam, hakadha.
Akaendelea kusema Imamu Shafi'i, at-tirharu wa izzatu nafs. At-tirhar wa izzatu nafs. At-tirhal kwa maana kusafiri au kufunga safari. At-tirhar ni kusafiri au kufunga safari. Wa izzatu nafs, izzatu nafs maana yake ni heshima. Ni nini? Ni heshima. Ukimwona mtu anajiheshimu na anawaheshimu wengine, basi huyo ni mtu ambaye anasifika kuwa na izzatu nafs. Kwa maana ni mtu ambaye anajiheshimu yeye mwenyewe, lakini pia yuko tayari kuheshimu wale ambao ni wanamheshimu. Tamam, hakadha. Na ukimwona mtu hajiheshimu wala hawaheshimu wengine, basi mtu huyo hana izzatu nafs. Ana izzatu an-nafs. Izzatu nafsi ni mtu kujiheshimu na kujitahidi kujenga heshima mbele za watu na kuwa uko tayari kuwaheshimu wale wanaokuheshimu. Lakini pia ni kuwa tayari kupigana au kupambana na wale ambao wanajaribu kuivunja heshima yako. Hiyo ndio izzatu nafs. Tamam, hakadha. Anasema Imam Shafi'i akielezea hapa kwamba atasafiri pande zote za miji. Yote hayo ni kwenda kutafuta heshima yake na kuijenga heshima yake. Ni kana kwamba anaonesha pale alipo amejitahidi kutafuta lakini hajapata bado. Sasa anaona akiendelea kukaa pale atakuwa ni mwenye kudharauliwa. Sasa cha kufanya ni akajaribu sehemu nyingine, akatafute maisha na fedha, ili atakaporudi katika yale mazingira yake ya mwanzo arudi akiwa ni mwenye heshima na wale watu wamuheshimu. Na ikitokea amekufa katika hiyo safari yake ya kwenda kutafuta heshima yake, basi atakuwa amekufa hali ya kuwa ni mwenye kupigana jihadi, kwa maana hali ya kuwa ni mwenye kupigania heshima yake. Tamam, hakadha. Na ikitokea atakuwa amekufa katika safari yake kutafuta riziki, atakuwa ni mwenye kupigania amekufa hali ya kuwa ni mwenye kupigania heshima yake, lakini pia hali ya kuwa ni mwenye kutafuta halali. Kwa hiyo anasema ikitokea nimekufa, basi nataraji Mwenyezi Mungu atairehemu nafsi yangu. Kwa sababu gani? Nimekufa katika hali ya kuitafuta heshima yangu na nimekufa katika hali ya kutafuta halali. Ndiyo shairi ile anasema Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, sa'adhribu fi tuli albiladi wa 'ardhiha. Sa'adhrib, hakika nitasafiri, fi tuli albiladi wa 'ardhiha, fi tuli albilad, katika marefu ya miji, wa ardhiha, na mapana yake. Sa'adhribu, hakika nitasafiri, fi tuli albilad, katika marefu ya miji, wa ardhiha, na mapana yake. Akikusudia nitasafiri pande zote za miji, nitaingia chochoro zote za miji. Analu muradi au amutu ghariban, analu muradi, ili nipate makusudio yangu, au amutu ghariban, au nife hali ya kuwa ni mgeni nisiyefahamika katika miji hiyo. Analu muradi ni ili niyapate makusudio yangu, au amutu ghariban, au nife hali ya kuwa ni mgeni nisiyefahamika katika miji hiyo. Tamam, hakadha. Na hapa aliposema amutu ghariban, inaweza ikachukuliwa pia maana nyingine. Maana gani? Au amutu ghariban, au nife hali ya kuwa niko mbali na mji wangu, niko mbali na mji wangu. Tamam, hakadha. Lakini sio eti niendelee kukaa hapa hapa katika mji wangu hali ya kuwa niko dhaifu, watu wananidharau. Hapana, hichi kitu sikubaliani nacho. Nitasafiri katika marefu ya miji na mapana yake, akikusudia nitasafiri pande zote za miji. Analu muradi, nipate makusudio yangu, au amutu ghariban, au nife hali ya kuwa niko mbali na mji wangu. Tamam, hakadha. Kwa inachukulika tafsiri ya mwanzo, hali ya kuwa ni mgeni na hali ya kuwa niko mbali na mji wangu. Tamam, hakadha. Fa in talifat nafsi falillahi dharruha, Fa in talifat nafsi, ikiwa nafsi yangu itaangamia, falillahi darruha, basi nataraji Allah atairehemu, kwa maana Allah atairehemu nafsi yangu. Tamam, hakadha. Kwa fa in talifat nafsi, ikiwa nafsi yangu itaangamia, falillahi darruha, basi nataraji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atairehemu. Kwa sababu gani? Ni nafsi ambayo imetoka kwenda kutafuta heshima yake na kwenda kutafuta halali. Tamam, hakadha. Wa in salimat kana rujuu qariban. Wa in salimat, na ikiwa itasalimika, kwa maana itakuwa imeenda kutafuta na ikawa imepata kile ambacho imeenda kukitafuta, kana rujuu qariban, basi wakati wa kurejea kule nilipotoka, qariban, utakuwa umeshakaribia, utakuwa umeshakaribia. Kwa ni mashairi ambayo yamebeba ujasiri ndani yake na kuonesha kwamba mtu unatakiwa uitafute heshima yako, na baada ya kuitafuta uitunze heshima yako sawa sawa, na baada ya kuitunza uwe tayari kuwaheshimu wale ambao nini watakuheshimu, na uwe tayari kunini, na uwe tayari kukutana au kupambana. Tamam, hakadha. Na uwe tayari kupambana na wale ambao watajaribu kuiharibu heshima yako. Kwa sababu gani? Umetumia juhudi kubwa kwenye kuitafuta heshima kama hiyo. Tamam, hakadha. Wa ila huna ntahi. Alkamalu lillah wal ismatu lil anbiya. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.